Katika mwendelezo wetu wa kusapoti mziki mzuri wa reggae kutoka Tanzania, wiki hii tunakuwa na kundi maarufu kutoka Arusha, kundi ambalo linafanya vizuri mziki wa reggae.
This is Remix Revolution with Boyd Seller.
Jamaa anaitwa Warriors from the East. Ni wamiliki wa tuzo mbalimbali na walishafanya show kibao za kimataifa katika nchi mbalimbali za Afrika. The Warriors from the East ndio kundi la kwanza kutoka Tanzania.com kufanya kolabo na wasanii wa Jamaica. Je, unafahamu kuhusu Ethiopia kuhusishwa na mziki wa reggae? Huyu hapa Nelson Mnema kupitia exclusive interview na Warriors from the East.
Reggae music's in the air. Yeah, feel the vibe, you feel no pain.
Oh yes, as I told you, niko na The Warriors from the East.
Yeah.
Washikaji ambao wanafanya music ya reggae hapa Tanzania na everybody anajua hao jamaa kwa sababu ndio pekee ambao wanatuwakilisha vizuri kutoka Tanzania. Niko na kiongozi wa kundi.
Ndio, Aire Rasta.
Aire? Uh-huh.
Bless, bless.
Oh, yeah, kuendelea hapo ndio inakuwa kazi kama sio mtu Rastaman ambao unafahamu hiyo misemo.
Au sio?
Okay, brother, Tanzania wanakutazama sasa hivi kupitia VMix.
Ndio.
Wanataka kufahamu kwanza ni nani?
Yeah.
Mimi nakufahamu kama ni from the Warriors, the Warriors from the East, si ndio?
Ndio, ndio.
Labda ubonge nao kidogo kufahamu.
Ndio, kwa majina mi naitwa Lwanda Magere Ataka. Ni msanii wa reggae kwenye bendi ya Warriors from the East.
Mm. Mm. Mm.
Ni mwanzilishi na ndio kiongozi mpaka sasa hivi.
Mm. I say ndio mwanzilishi na ndio kiongozi mpaka sasa hivi. Kama ulikuwa ufahamu kwamba The Warriors wanamiliki tuzo zaidi ya mbili au mna mbili tu zile.
Tuzo tuna mbili na ni nominee kwenye tuzo zaidi ya mara sita hivi.
Ah. Niliwasikia mlienda mpaka Ethiopia wapi mnapiga show.
Yeah, yeah.
Hebu niambie vizuri sana The Warriors sasa.
Ndio.
To back to the Warriors from the East.
Yeah, historia ya Warriors from the East. Warriors from the East ni bendi ambayo imeanzishwa miaka 12 iliyopita.
Miaka 12.
Jamani, ni mji wa Arusha 2003.
Okay. Mm. Mm.
Na ni bendi ilikuwepo siku nyingi kuanzia hiyo 2003, 2004, 5, ila hatukuwa tunafahamika vile, tulikuwa tunapiga kwenye club za mtaani kule Arusha, wapi wapi, Moshi, tukawa tunaingia Moshi, Mwanza kidogo.
Mm. Ah, okay. Ile waga inakuwa sana yani.
Kufikia 2009 ndio tulitoa album yetu ya kwanza ambayo tukaifikisha kwenye media.
Mm. Okay.
Hii album iliitwa Sauti ya Rasta.
Sauti ya Rasta.
Sauti ya Rasta.
Mm.
Na kupitia hii album ndio baada ya watu kuisikiliza kwenye media houses ndio tulikuwa nominated kama bendi mojawapo ya bendi ambazo zilikuwa inawania tuzo za Kili Music Award.
Mm. Okay.
Ndio.
Oh.
2011 tulikuwa nominees, hatukushinda.
Mm. Eh.
Akachukua mwingine. 2012 ndio tukachukua tuzo yetu ya kwanza na album ambayo iliitwa Arusha Gold.
Mm. Arusha Girls.
Yeah, 2013 tukachukua tuzo ya pili na nyimbo iliitwa Kilimanjaro.
Okay. Kilimanjaro.
Yeah.
Sawa.
Na 2014 na 15 tumekuwa nominees kwenye hizi tuzo.
Mm. Mm. Na mkachukua tena ndo hamkuchukua?
Hatukuchukua 14 na 15, kuna wasanii wengine ambao ndio walichukua, lakini tulikuwa nominated kwenye tuzo.
Aho.
Ndio.
Eh, bana The Warriors kazi zao nyingi sana huwa zina base. Zina base sana Arusha najua.
Ndio.
Yaani mishe zenu nyingi sana mnafanyia mkoani Arusha.
Yeah.
Kufanya kubase sana Arusha haiwaferishi nyie kuhisi kama mfiki sehemu ambako mnatarajia?
Unajua mziki wa reggae ni mziki ambao ni international.
Mm.
Haijalishi sehemu gani unatoka. Ni kufikisha ile ujumbe.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwa mfano Warriors from the East ni bendi inatoka Arusha kama unavyosema, ila ndio bendi ya kwanza ambayo ya reggae ambayo imeweza kuchukua tuzo Tanzania.
Eh. Mm.
Ina maana haijalishi mkoa ambao tunakaa.
Au mnatoka.
Kazi yenu kama ni nzuri na mnaipush vizuri, mnafika panapotakiwa, kama sasa hivi tulipo hapa Channel 10.
Okay. Mm. Oh, sawa bwana.
Yes.
Na nataka nifahamu pia The Warriors mko ngapi na shughuli zenu mnazifanyaje kwenye group au kwenye kundi?
Ndio. Ndio, bendi yetu tupo watu saba.
Mko saba. Na yule Masai yupo yule?
Kuna Masai ndio mmoja wetu, ndio mwimbaji mkuu.
Alafu Masai nimemuona, tutapiga naye story baadaye.
Yeah. Tunaye Masai anaitwa Saitoti Alakalai ambaye ndio Masai singer kwenye bendi yetu.
Oh. Ah, ndo Masai peke yake.
Kama umesikia nyimbo ambazo tumeimba naye, ni Masai wa kwanza ambaye anaimba reggae Tanzania na nadhani Afrika nzima.
We, Afrika nzima inawezekana ndakawa Masai yule.
Unaona? Sidhani kama kuna mwingine, labda kama yupo ajitokeze.
Ala.
Ndio, na tunaye Ghetto Grade ambaye ni msanii wa dancehall kwenye bendi, yeye ndiye anafanya dancehall.
Sawa? Mm. Mm. Mm.
Yupo mimi hapa ambaye ni Ras Magere napiga rhythm na kuimba reggae.
Ah, okay.
Kuna mpiga drum anaitwa Junior Katanga.
Junior Katanga.
Ndio, na kuna mpiga kinanda anaitwa Daniel Miti Mingi ama tunamuita Delay. Kuna mpiga bass anaitwa Kolo.
Oh.
Ndiye anapiga bass na mpiga jembe percussion anaitwa Kalumba Katondo.
Mm. Mm. Oh.
Hii hapa ndio bendi ya Warriors.
Amani na upendo tunasherekea ai. Kaka, sister, brother wote wote wapo ai. Wanajiachia,
Leo brother, na nataka nifahamu pia wewe kama kiongozi wa kundi sasa unaweza vipi kuwa manage hao jamaa wote kufanya nao kazi?
Ndio. Ndio.
Mko wengi sana. Eh?
Kweli ni kazi kaka.
Eh?
Lakini ushindi wetu umekuja sababu unajua sisi Rasta tuna kitu kimoja tunasema amani na upendo, umoja na ushikamano.
Mm. Mm. Amani na upendo, okay.
Unajua ndio misingi ya Rasta.
Sawa.
Unaona, sasa sababu ya hii misingi ya Rasta ndio nadhani imetuweka pamoja, maana kwenye bendi yetu sisi wote tunachukuliana wote ni sawa, ingawa mimi ni kiongozi, lakini sisi wote tuko sawa kwenye kikundi kupitia ndugu.
Mm. Kuna watu ni ndugu kwenye kundi lenu?
Hapana, ni washikaji tu, ni sababu pia ile kuaminiana na kuweka misingi ya umoja.
Ah, ni washikaji tu mmekaa mka safi. Mm.
Kama kwenye bendi yetu, hata tunapofanya kazi wote tunalipana sawa na vitu kama hivyo.
Oh, okay.
Tuliweka hizi misingi zamani sana, maana tunajua vikundi vingi vinavunjika sababu ya vitu kama hivi.
Eh, na ndio kitu cha msingi. Mm. Ya, lakini mme maintain muda mrefu miaka 15 sio masiara.
Na sisi nia yetu 12.
12, 12 sio masiara sasa.
Na ni sababu nia yetu ni kuhakikisha mziki wa reggae na bendi ya Warriors from the East tumefikisha kwenye lengo ya kimataifa.
Mm. Ah.
Na nia yetu, mtazamo wetu si wa hapa tu, ndio maana tumeweka hiyo umoja wetu na unazidi kuwa na inatufikisha mbali.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Sawa, mlienda ilikuwa ni Ethiopia of course. Mmeenda kufanya nini kule?
Ethiopia tumeenda kule zaidi ya mara moja, tumeenda mara mbili.
Mm. Mm.
Tulialikwa kama bendi ambayo inaiwakilisha nchi ya Tanzania. Kulikuwa na tamasha kule ambayo ilikuwa inaitwa Reggae in the Rift Valley, na hii tamasha ilikuwa imewashirikisha wasanii kutoka nchi zote za Afrika.
Oh. Eh.
Kulikuwa na msanii, kila msanii mmoja kutoka nchi za Afrika ambaye anaimba reggae.
Sawa.
Kwa hiyo Warriors from the East tuliitwa pale kurepresent Tanzania.
Oh.
Na kwa bahati nzuri tulipoperform kule watu walipenda sana kazi zetu hadi mwaka uliofuata
Eh. Eh, wakawaalika tena.
mjukuu wa mfalme Haile Selassie ambaye ndio mjukuu wa mfalme pale Ethiopia, ndiye alitualika mara ya pili sasa kwenye ishu ya kitaifa ambayo ni ishu kama vile tunavyokuwa na siku ya uhuru vile.
Eh. Wa mfalme wa Ethiopia. We. Ah?
Kwa hiyo siku ya uhuru ya Ethiopia ikawa sisi hapa ndio bendi maalum na ni bendi ya Tanzania, ingawa kuna bendi zingine za pale Ethiopia na nchi zingine tofauti, sisi ndio tulikuwa special band main act.
Pekee kutoka Tanzania mkaalikwa pale. Mm. Oh.
Unaona, kwa hiyo tuna historia nzuri Ethiopia na kila mwaka bado tunazidi kwenda Kenya.
Ah. Mm.
Tumepiga sana shows kule Kenya, ziara tunafanya kule hata mwezi wa 8 huu tumezunguka mikoa ya Kenya, Mombasa, Malindi, Kisumu, Nairobi.
Okay. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaingia hadi Kampala, tunaisambaza mziki wa reggae wa Tanzania na tunaiwakilisha Tanzania.
Ili ufike mbali. Oh yes.
Yeah.
Ya bana, bado niko na The Warriors na huyu ndio kiongozi wa kundi hilo, kundi la reggae ambalo linafanya poa zaidi Tanzania. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, lakini endelea pia kushare na sisi kwenye comment zako, mawazo yako na ngoma zao pia endelea kuzi request kupitia VMix au kwenye account yetu ya Instagram page ambayo ni vmix_channel10 au Facebook pia ni VMix. Mna page Facebook na Instagram.
Ndio.
Watu wanawapata vipi?
Kwenye Facebook jina la kwetu, jina la bendi Warriors from the East.
Mm. Warriors from the East.
Yeah, Warriors kumbuka inaandikwa na A. Watu wengine wanakosea wanaandika labda Warriors wanadhani ni W alafu O.
Ah, okay.
Unaona ni Warriors from the East ukiangalia kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye SoundCloud, yeah, na jina
Mm. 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 Eh, bana, hili ndio kundi bora zaidi la mziki wa reggae Tanzania. Mimi na hamu ya kufahamu kitu kimoja kuhusiana na wao. Wana zaidi ya album 10 na kitu.
15.
Mna zaidi ya album 15.
Ndio.
Na nafikiri sasa hivi mna mpango kuachia album mbili mpya ambazo ni album moja ya reggae na nyingine ya dancehall.
Ndio tumepeleka. Ndio.
Kwanza kufikia hapo, nataka nifahamu tofauti kati ya mziki wa dancehall na reggae. Kwa sababu wewe kidogo si unajua sana kuhusu reggae, lazima utaniambia kitu kipi hapo.
Ndio. Sawa. Ndio.
Aha.
Ila kuna mwenzetu ambaye anafanya dancehall na atawaeleza zaidi kuhusu dancehall, ila kwa kugusia kwa ufupi naweza sema kuwa mziki wa dancehall na reggae ni kitu kimoja.
Mm.
Maana reggae ni roots.
Oh. Mm.
Unaona? Na roots reggae ilianza zamani, ila kufikia miaka ya 70 hapo 80, vijana sasa ambao walikuwa ni vijana kipindi kile wakaanza kutafuta njia ya kuweza kufikisha ujumbe wao, na wakawa naona kama mziki wa reggae ulikuwa slow sana, ndio yale midundo ya reggae yakasogezwa yawe faster zaidi, ndio ikaitengeneza dancehall.
Mm. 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 Oh. Mm.
Unaona, na hawa DJs walikuwa wanaitwa dancehall DJs akina Charlie Chaplin ndio waliweza kuikuza dancehall mpaka baadaye tukawasikia kina Shabba Ranks, kina Beenie Man na hao watu wa nyuma hao.
Mm. Zamani kidogo yeah. Eh.
Kwa hiyo reggae na dancehall ni kitu kimoja.
Okay.
Ndio.
Niambie pia kuhusiana na album zenu mpya hizo mbili.
Album zetu mpya mwaka huu tumefanya album mbili, ambao album ya reggae inaitwa Rastafari is the Future.
Mm. Mm.
Yaani Rastafari ndio muonekano wa siku zijazo, ndio maisha ambayo Rastafari is the future.
Oh. Inaitwa? Okay.
Yeah. Hiyo ndio album ya reggae, na album ya dancehall inaitwa Roots of the Dancehall.
Mhm. Mm. Root of the Dancer.
Ndio. Na kila album imebeba nyimbo 13 13.
Hizo mbili. Oh, mnaziuza vipi au mashabiki zenu wanazipataje hizi album?
Kwa kweli mpaka sasa hivi Kazi zetu hazipo madukani.
Why?
Ni sababu bado hatujapata distributors ambao tunaweza tukafanya nao kazi vizuri. Kuna issue kama za piracy, watu wanaiba kazi na vitu kama hivyo, na pia unakuta wakati mwingine umefanya kazi wewe msanii, lakini mwisho wa siku wewe haupati faida yote kwenye ile kazi. Kwa hiyo Warriors from the East, sababu tuna studio ya kwetu sisi wenyewe, tuna rekodi wenyewe kazi zetu, tuna bendi, tunapiga wenyewe.
Oh. Oh, safi, safi, safi.
Kwa hiyo kazi zetu mara nyingi tunaziuza sehemu ya show. Baada ya show yetu tuna sehemu pale watu wananunua CDs.
Ah, mnakuwa nani timu ya mauzo.
Na naweza kuhakikishia mpaka sasa hivi tumeuza zaidi ya CD 20,000 katika safari yetu ya muziki.
I say hongereni sana.
Sijui kama kuna mwanamuziki yote Tanzania anaweza sema ameuza CD zaidi ya 20,000, 30,000.
Hongereni sana. Anaweza akauza hivyo kwenye show.
Ni sababu tumekuwa tukiuza kwenye tamasha zetu zote, mikoa yote ya Tanzania ambayo tunazunguka, nchi zote tunazozunguka tunauza CD zetu.
So, okay. Okay.
Na sababu tumeziproduce sisi wenyewe, faida inarudi kwetu sisi.
Okay.
Unaona, ndio maana Warriors from the East tunaweza jisogeza hapa, tunafanya video zetu wenyewe, kila kitu tunafanya sisi wenyewe.
Warriors from the East bwana wa Tanzania, tuendelee kwa support hao jamaa wafike mbali zaidi kwenye muziki wa reggae, ukizingatia kwamba wao ndio watu pekee ambao wanatuwakilisha wa Tanzania kupitia muziki wa reggae. Brother, nipe kionjo, yani nipe mwanzoni kuna piga ile gitaa, si nyimbo gani?
Yeah.
Hawezi ukanipa nikatembea mimi na beat. Hebu nipe nitembee. Aha. Hey town, stay down.
Sikiza. Reggae music's in the air. Yeah, feel the vibe, you feel no pain. Yeah, listen to the drum and the bass line. Warrior sounds from Arusha.
Hey town, hey town, hey town.
Let's dance to the music of the ages. Kama huelewi umepitwa na wakati. Let's dance to the music of the ages. Every little thing's gonna be alright.
My big up, bro.